Umependeza sana. Vipi? Kuna shida yote? Nahisi maumivu. Ngoja nipumzike.
Mume wangu, mume wangu,
Kuna tatizo?
ndio.
Hebu naomba unisikilize. Huu ni muda wa kulala, sio kwanza kunieleza shida zako. Si unanielewa?
Kikoti, mume wangu, nimechoka kuishi haya maisha na mimi nahitaji furaha katika ndoa yangu.
Hivi mwanamke, kumbe una matatizo eh?
Kama kuna sehemu nilikosea au nishai kukukwaza, please naomba tu niambie ukweli, ili mradi tu tuishi kwa amani.
Nisikilize nikwambie, hiyo amani mimi sihitaki. Umenielewa eh? Sihitaji amani. Yaani usichokijua mimi najuta kwa nini nilikuoa wewe. Au sijui ulinishikia madawa. Unajua kuna muda nakaa nafikiria, yani nahisi sikuwa ni mimi. Kwanza mwanamke uliziki. Yaani hujui kama nimechoka. Wewe mwenyewe unaelewa kazi yangu ilivyokuwa ngumu.
Najua.
Yaani uko barabarani napishana na kifo na kuepana na kifo. Nafika ndani tena huko nataka yaani mambo ya ajabu.
Kwa hiyo Kikoti, Kikoti mume wangu.
Unaona sasa unatafuta usingizi kwa lazima, si ndio? Hebu naomba uniache nipumzike. Yaani maisha yanichanganye, na malaya unichanganye. Mwanangu wewe, hali ya leo ni ngumu, hata haieleweki kabisa.
Ni noma sana.
Ukikataa kwenda shule utavuna ulichopanda.
Leo jue ni gumu, ni hatari.
Vipi kuhusu yule manzi mtoto mzuri wa siku zile?
Ah. Yaani unazungumzia ile dodo ambayo tulipata chini ya mpela?
Mtoto mashallah.
Ah, kikweli yeye mtoto yupo ndani. Yupo ametulia.
Sasa wewe, mimi jua napiga na kwenda kama kawaida yetu. Sasa inawezekanaje unamweka ndani mwanamke ambaye humjui?
Sio kumjua tu. Mpaka muda huu sijafanya naye kitu chochote kabisa. Unajua mimi nafikiria kwamba yule mtoto nikaenda mazingira ya kumsaidia. Kwa sijua mtu ana shida gani.
Toka ule muda umemchukua mpaka leo hujafanya naye chochote na mnaishi chumba kimoja. Hivi una make sense kweli hiyo?
Ni kweli unavyosema, lakini mimi naamini kwamba sisi sote ni binadamu na wote tutapitia changamoto. Kwa hiyo nimeamua kumsaidia tu.
Kuona kuelekea uende kuvunja maandiko. Yanasema nendeni mkaishi nao kwa akili. Nilichokigundua, bahati kama hizo huwa ziwapati watu kama sisi, wazee wa mapigo na mwendo. Mimi yule mtoto ningempata, I say, sasa nilikuwa naongea mengine hapa kijiweni.
Hivi ngoja nikuulize kitu kimoja. Eh?
Ndio.
Wewe mwezi mzima unaletea pesa hii?
Bosi, kahali ni kagumu ila hamna shida. Hebu ngoja nikumbuke kwanza niliowakopesha. John ilijia pale mchele kilo 1.5. Ila yake inanipa, alisema ananipa Jumatatu. Ehe, nimekumbuka sasa. Ile hela ile silikuwa imebaki 31,000 hapo deni nikamilike. Kweli nimekumbuka nilipeleka kwa mganga. Yaani nilipeleka kwa mganga, nimeenda kuloga kile kianamke kilichopita ile siku kimke cha kikoni.
Mbona usiniambie upumbavu? Hela yangu ni kupeleka kwa mganga? Hivyo unajua hiyo hela mimi nimetesekea kiasi gani? Unajua mimi nimeitoa wapi?
Ili kale nikasuma.
Ah, unajua mimi nimeitoa wapi?
Basi tufanye hivi, nikipiga ganje nitairudishia hapo.
Mjaruo. Mjaruo.
Naam.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Fanya juu chini, nahitaji hiyo hela. Fanya lolote, nahitaji hiyo hela.
Sawa.
Hiyo hela naitaka.
Au tuendepo kwa mganga tumfate.
Usiniambie twende kwa mganga, nahitaji hiyo hela.
Kevo, karibu sana. Jisikie uko nyumbani. Nadhani mazingira ushayaona. Kwa hiyo kuwa na amani. Kama una shida yoyote niambie, nikiwa sipo mwambie Viki. Sawa?
Asante sana madam. Pia nashukuru sana kupafahamu nyumbani kwako.
Viki, huyu anaitwa Kevo. Tutakuwa naye hapo nyumbani. Kwa hiyo utakuwa unamwelekeza kazi zake hapa ndogo ndogo, atakuwa anatusaidia. Sawa?
Nimefurahi kufahamu.
Asante.
Alafu usisahau kumpa mavazi yake ya kazi, sawa? Kevo, kuwa na amani. Mimi ni dada yako, pia na wewe ni dada yako.
Sawa madam. Pia nimekuelewa sana. Na naomba nikuahidi kitu kimoja tu. Kuwa nitafanya kazi kwa bidii sana.
Nafurahi kusikia hivyo, kwa sababu nilitamani sana kupata kijana kama wewe. Kwa hiyo naomba ujitahidi sana kufanya kazi ili tuendane tu, wewe fanya majukumu yako.
Una shida gani? Eh? Vipi uko sawa? Una shida gani?
Nimwagie maji. Nimwagie maji. Nimwagie maji. Nimwagie maji.
Wewe uko sawa?
Nimwagie maji. Nimwagie maji. Nimwagie maji. Nimwagie maji. Nimwagie maji. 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 Nimwagie maji. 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 Ah! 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 Nimwagie maji. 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 Maji.
Una shida gani?
Nimwagie maji. Maji.
Uko sawa? Eh? Una shida gani? Una shida gani? Eh?
Nimeota ndoto mbaya. Kuna watu wananifuatilia. Wanataka niolewe na mtu nisiyemjua.
Yaani kumbe ndoto. Alafu Unazungumza kumbe? Sasa mbona kuzungumza toka mwanzo? Basi niambie hata jina lako. Okay, sawa. Na mimi utakuwa sawa tu. Sawa eh? Endelea kupumzisha akili yako.
Yaani akifika hapa sasa inatakiwa leo nimwambie ukweli kuwa ninampenda kuliko maelezo. I love you. Wewe ndio kila kitu kwangu. Achana na huyo mwanaume, ngoja tena nipangilie michano. Yaani awesha akatoka leo leo achomoi. Takiwa nimwambie kama mume wake waachane. Mimi nitaoa tu. Kwanza hiyo nikiipeleka kule kwetu Jaluoni watanifurahia. My angel, my lotion, my skudu makudbe. Yaani hii hapa imekuja.
Vipi, mbona kuna unasali?
Nimekuona tu, si unajua wewe nikikuona bila furahi. Nimekuona tu nikasema ngoja leo nifurahie tu.
Da! Ama kweli leo umefurahi. Yaani mpaka na miwani umeweka chini na kofia.
Mtu hatuna kasi, tutanunua tu. Tutanunua tu. Hii takataka hii, takataka hii. Sasa hapa nimekuita kuna jambo moja tu. Nataka nikupe zawadi. Sasa naomba ufumbe macho nikupe zawadi.
Hivi wewe unaniambia nifumbe macho? Alafu mimi ni mke wa mtu. Alafu watu wenyewe kila muda wanapita. Unadhani watanifikiriaje?
Watu hapa wapo. Unafikia hii njia ni salama hii. Hamna mtu yoyote inayopita hapa. Ndio maana nimeamua kuita hii ni sehemu salama. Basi fumba macho dakika moja tu.
Hapana, wewe kama ni gani nipe tu mimi.
Aka kacheni aka alikuwa nako juski. Hii nilimuona amevaa nani Diamond Platnumz aliyoimba pale, nani anaweza kulicheza sakalumba Diamond huyo. Kwa hiyo sasa uto ni tusuli nimenunua 300,000 tu.
Basi sawa, asante kwa zawadi.
Ndio.
Ila kitu kingine.
Ndio.
Mjaluo. Naomba uweke katika akili yako.
Kwa unanipenda.
Usije ukafikiria jambo lolote kuhusu mimi. Sawa? Asante, mimi naenda.
Ila utambue kuwa hivi nafanya, wewe hujui tu mimi ninavyokusamini. Wewe ni mtu muhimu sana katika hii dunia. Yaani wewe hujui ninavyokusamini. Wewe mtoto mzuri hivi kweli. Siwezi nikakuacha. Cheki ninavyotingisha. Maskini. Kamevaa na kasuruali kasuri. Kamtako kakimishi. Mtoto mzuri mimi unanitamanisha wewe. Haya ni hata kulala kabisa nikuangalie. Hii mtoto mzuri hii imenyorosha. Wewe na wewe pita umbea tu, pita unyooke huko wewe. Shanga shanga nini? Wewe ukaishidi hicho kifaa hicho wewe. Miguu yenyewe ya kukopa. Kimenyooka hicho kiko vizuri. Jamani wewe. Ili jamani nafaulu. Wewe sikuachi, lazima nikufuatilie.
Amemwacha akiwa mdogo sana. Sijui kwa nini amefanya hivyo.